Mjue kule Nairobi, wengi wenu kule ndio tunatoa riziki yetu. Yangu leo ni kuwauliza wana Kiambu, mushikilie Nairobi na mjue watu wa Kiambu, ukienda kule Marikiti, ukienda kule Gikomba, ukienda Kamukunji, tuko kule kwa wingi. Yangu ni kuwauliza hizi kura baya za wale wako Nairobi tusirudishe huko nyumbani. Hao tulinde Nairobi, kwa sababu Nairobi muhula huu lazima tuitoe kwa meno ya simba na tuirudishe nyumbani. Watu wetu Nairobi wameathirika sana na miaka 20 tumekuwa sisi ni watu wa kusukuma wengine. Raundi hii tumesema Nairobi lazima ikuje nyumbani, na kwa hivyo tunauliza Kiambu lazima mtushikilie, na kwa hivyo kura hizo tuandikishe Nairobi za wale wanafanya biashara kule, ili tuweze kulinda biashara zetu kule. Na tukija pande ya mpango wa muungano, ni mzuri tuseme kiongozi wetu Gachagua lazima aheshimike, na wale ambao wanataka kwenda kwa muungano wakuja kwa heshima na wajue hakuna mtu amewazuia watembee mlima. Kwa hivyo waache kurusha mawe, na wakitaka tunasema, kwa sababu tunajua Kasongo ameanza kutembea kwa usiku, tunawajua na tunauliza Gachagua asirudi kwenda mikutano kwao kwa manyumba. Hao wakitaka kutembelea Gachagua waende Munyoro, lakini hatutakubali arudi kwenda kwa manyumba zao, kwa sababu maneno hatujui ni gani inapangwa usiku. Na tunasema hivi, muungano wa upinzani upeane heshima, na kiongozi wetu akisema wakati haujawadia, tumpe nafasi kwanza aweze kuweka nyumba yake pamoja, alafu kule mbele tutaonania huko.
Asante.
Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi West, Mheshimiwa Mark Mwenje.
Kiambu oye! Harambee! Harambee! Wacha nione kura Riggy G, kura Riggy G, kura Riggy G. Punguza hiyo kidogo. Kitu ya kwanza tunataka kusema, kiongozi wa hapa mlimani ni Rigathi Gachagua, si ndio? Tunataka kuambia shemeji yetu Matiang'i, na tuliona Kibagendi na Onyonka wakitusi huyu kiongozi wetu. Sisi tunataka kuambia wale walikupoteza Ol Kalou, sasa wanataka kukupoteza utukane Riggy G. Ukitukana Riggy G umetukana mlima yote. Tumekubaliana hivyo? Mundu aruma Gachagua ile TV aruma. Ithe mutiraiguire mundu aratwetire hiti. Aratwetire hiti. No Gachagua nĩ aracenjirie arauga hiti icio twambe tũmenyane ithe tiguo. Hiti ĩmenye ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũmenye twarĩa Kasongo. Na twĩtĩkĩre atĩ Kiambu nĩ mũkũrĩa Kasongo. Wacha nione wale wamekubali hapa ni one term, one term, one term. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Seneta wa Murang'a, Mheshimiwa Joe Nyutu.
Kiambu oye! Kiambu oye! Sasa mimi niko hapa kuwahakikishia kwamba kule kwetu Murang'a watu wameamua Kasongo ni one, na ndi sababu vuvuzela tafadhali, vuvuzela tafadhali, kwa sababu Kasongo sisi tulimpatia kura zetu zote kwa sahani, yeye akakojolea sahani kwa kukosa heshima, na kwa sababu hiyo ni lazima mwisho kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua na chama ni DC, chama ni DC. Nyote mmeona kijana anaitwa Kibagendi kutoka kule Kisii akitaka kumtusi kiongozi wetu Riggy G. Na mimi nataka kuwaambia wabunge wa Kasongo wale wa kule kwao wamekuwa akituambia kwamba Kasongo amenunua Matiang'i. Sisi hatujaamini, lakini vile Kibagendi anaongea, Na Matiang'i hasemi jambo, tunaona kama ni kweli. Kwa hivyo tunataka tuseme Rigathi Gachagua lazima aheshimike. Na Rigathi Gachagua amekuwa akiheshimu Matiang'i because Matiang'i is a deputy party leader, is not a party leader. Na kwa hivyo tunasema kwenda mbele, Kibagendi na Onyonka, if you want to severe relations with us, we will be willing to do that if Kasongo has bought you. Na kwa hivyo sisi tunasema lazima Rigathi Gachagua aheshimike. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kamũndũ kau kaganu gathiĩ kana gatigathiĩ? Kamucoroge kanyita ngũkũ gaikia mũkonyo etikaganu. Asanteni sana Kiambu, Bwana Yesu abariki.
Mheshimiwa mbunge anaitwa PK Salasya.
Asanteni sana. Asanteni sana. Kiambu oye! Kiambu fire! Basi, kwa heshima kubwa, mimi leo nimekuja hapa Kiambu na mimi niko na ujumbe mmoja. Nyinyi mnajua watu wa Kiambu hapa ya kwamba Archbishop wa One Term Movement mnamjua, anaitwa Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua. Na kama hii kanisa ya One Term mwanzilishi wake mkubwa ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa kama ukiwa kwa hii kanisa ya hii ya One Term na huwataki Mheshimiwa Rigathi Gachagua, inamaanisha wewe hauko katika hii kanisa yetu hii. Mimi nataka niulize viongozi wote wa United Opposition. Tumekuwa na United Opposition. Hataki kusikia yale maneno mengine ambayo wanataka kutuletea ati mambo na Azimio. We don't want to reduce down momentum ya kufukuza hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mimi nataka sisi wote tuungane pamoja. Asanteni sana.
Mheshimiwa Senator Gloria Orwoba.
Kiambu oye! Nataka munisikize, niko na message kutoka huko Kisii County. Mnataka kusikia? Sisi kama jamii ya Wakisii, wachana na wale pepo mnaona wakitukana watu pale. Sisi kama jamii ya Wakisii hatutatenganishwa na Rigathi Gachagua. Sisi tunasema hivi, nisikize kidogo, nisikize kidogo. Kuna mashetani, kuna mapepo, mashetani, mapepo yametumwa na Kasongo kukuja kutenganisha jamii ya Wakisii na Wakikuyu. Na nataka kusema leo nikiwa Kiambu, shetani ashindwe. Nataka nisemeje shetani? Nikisema Kasongo mnasema rushwa. Kasongo, Kasongo, pepo. Sisi Wakisii, hii ndoa yetu na Rigathi Gachagua hatutoki kamwe.
Mheshimiwa mbunge wetu wa Kieni, Mheshimiwa Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu harambee! Kasongo ende asiende? Aende asiende? Tunataka kutangazia Kasongo tukiwa hapa Kiambu. Si mnajua Kasongo alikuwa anawadanganya hapa. Tunataka kukuambia wewe Kasongo, ukiwa na vibaraka yako, ukiwa na kina Ichung'wah na watu wako, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, ninyi wote mtaenda nyumbani. Nĩguo kana tiguo? Nĩtũrekire wega kũrĩa Olkarau, nĩtũrekire wega kũrĩa Olkarau, nĩtũratwarithirie wega. Wewe Amin, wewe wacha vita, wewe wacha, hakuna order.
Endelea mheshimiwa, endelea, endelea.
Ninyi tunataka kuambia, tuseme vizuri, wewe DCI, kwa sababu kila wakati unaongea maneno ya Rigathi Gachagua. Tunataka kuambia kwanza, shika wale wahuni ambao walichagulia Rigathi Gachagua, shikilia wale wahuni Alinishambulia kabla hujaenda kwa Rigathi Gachagua. Ya pili, tunataka kuambia wewe Murkomen, wewe sio waziri wa Rigathi Gachagua, wewe ni waziri wa usalama. Kila wakati unaongelelea Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sio rika yako. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Kiambu oye! Kiambu oye! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja, relax. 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 Mimi relax. Mimi nataka niseme hivi. Kama kuna mtu atasimama hapa na wewe haupendi yeye, unanyamazia yeye, niguo. Ule mwenye unapenda unashangilia yeye, sawa? Tumesema Wamuratha aende asiende? Wamuratha aende asiende? Wacha sasa tuone wale kina mama wetu wa DCP ambao watafukuza Wamuratha. Tuanzie na Mheshimiwa Mercy Nungari. Panda hapo. Panda hapo. Mheshimiwa Mercy Nungari. Ehe, sema.
Kiambu oye! Kiambu oye! Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wetu wa Kiambu kwa kumkaribisha the sixth President of the Republic of Kenya. Atiriri andũ aitũ, wĩra nĩ ndutĩte kana ndirutĩte? Mtanipea nguvu ya kufanya kazi? Ndĩmũkoera hinya wa kũruta wĩra. Senator Methu wa soko yetu iko hapa na wamama wa soko walikuwa na matunda ya His Excellency. Upeane matunda ya mkubwa pale.
Aya, asante, utapatiana.
Na asanti sana.
Thank you.
Asante.
Kuna wa pili anaitwa Wakili Phyllis Wangui.
Kiambu oye! Kiambu oye! Kiambu oye! Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Kidogo kidogo kidogo. Njĩtagwo Wakiri Phyllis Wangui na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩngatuĩka women rep wanyu wa Kiambu mwaka wa 2027, na niĩ ninakuhakikishia, Your Excellency, tutarudisha heshima hapa Kiambu, na tunataka kuambia huyu Wamuratha, wewe, wewe Wamuratha, wewe, wewe Wamuratha, wewe, wewe ni one term.
Asante. Thank you. Iko watatu anaitwa Rosemary Kinuthia. Panda hapo. Wewe relax, wewe vijana relax. Relax, sawa, tosha. Relax. Tosha, tosha, tosha. Sawa.